Maisha wanasema ni kipimo cha akili, si jambo la kustajabisha, bali ni mtazamo unaozaliwa na namna tunavyokabiliana na changamoto za kila siku. Hii ndiyo hadithi ya Robert Charles, kijana mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa Mwembeni, kata ya Nyankumbu, halmashauri ya manispaa ya Geita, ambaye ameamua kupambana na maisha kwa njia ya kipekee. Wakati wengi wakizoea kuona ngozi ya ng'ombe, mbuzi, kondoo zikibadilishwa kuwa viatu, mikanda, mikoba na samani kama viti au meza, kwa Robert ngozi hizi zimekuwa ni chanzo cha kitoweo kipya mjini, ngozi choma. Kila alfajiri Robert anaamka mapema kuelekea machinjioni, anakusanya ngozi, kuisafisha, kisha kuandaa kwa kuichoma hadi inakuwa tayari kwa wateja wake. Ni kazi ambayo ameifanya kwa takribani mwaka mmoja sasa baada ya kushindwa kuendeleza biashara ya mbuzi kwa sababu ya mtaji mdogo.
Ya kuparua. Ukimaliza hapo unaanza kukwangua. Ukimaliza hapo unaanza kuzikatakata sasa ziwe ndogo ndogo. Ukimaliza kukatakata unaziweka kwenye sifuria, unaziweka kwenye nani? Kwenye jiko. Onekana ni ngozi zenyewe. Lakini mtu mwingine hawezi akaijua kama haijui vizuri. Anadhani ni utumbo. Ana tu nani ni ngozi, ladha yake. Ladha yake ni ngozi.
Hata hivyo, ubunifu wake haujakosa changamoto. Robert anakiri kuwapo kwa baadhi ya watu ambao wanamdharau kutokana na aina ya biashara anayoifanya, na wengine huondoka bila kumlipa pesa baada ya kula kitoweo hicho.
Huwezi ukajua sasa huyu anakudharau. Unaona? Kuna mtu mwingine anakuja hapo na nani maneno ni mnaanza kubishia sijui nini. Mwingine anaenda bila hata kukulipa, unamwacha tu. Sasa ukianza kukabana hapo sio vizuri kwenye biashara. Sio hivi kuna tukio. Yaani anakuja tu pala anakula. Bado si mchanganyiko ya watu, hata wapo watatu unasahau unaenda huku mwenyewe anachoropoka anatoka. Ama kama kuna fomu hapo anakaa pale, wewe uko hapo umesimama. Akimaliza hapo anaweka bakuli anaenda.
Fatuma Lucas ni dada yake Robert, anasema hakushangazwa na uamuzi wa kaka yake kuingia kwenye biashara ya ngozi choma, bali alimuona kama mtu mwenye ubunifu na uthubutu.
Mara ya kwanza nilivyomuona kakaangu anafanya biashara hii, nilichukulia kawaida tu kwa sababu ni maisha tu. Huwezi kujua amekaa amefikiria nini, kama tutakulaje, tutaishije, huwezi kujua. Mimi nilichukulia kawaida tu. Na baadaye nilivyokuja kula nyama zile, nikaona ni tamu tu kama nyama zingine. Nyama hii sawa ni nzuri kwa kulia ugali, na unaweza kutafunia kwa ugali, hata kwa kutafuna yenyewe tu, unaona, sio kwa kuiunga. Unaona? Kwa hiyo kwa kulia kwa ugali ni tamu. Ni nyama nzuri tu, ila kwa kuiunga mimi sijawahi kuiunga.
Majira ya saa 2 usiku Robert huonekana kwenye kijiwe chake akichoma vipande vya ngozi, huku moshi ukipanda angani. Wateja wanakusanyika, wengi wanakaa, wengine wamesimama wakifurahia ladha isiyo ya kawaida.
Hapa nimekuja tu kutumia kama nyama choma, ndo furaha yangu. Ninapitaga hapa, natoka kazini, napita hapa, napika kidogo, naenda nyumbani.
Kiukweli kabisa hii nyama ladha yake unaweza ukaifananisha na kama unakula baga, umeona? Ndio, au maini ya kuku. Ushai kula maini ya kuku? Maini ya kuku unavyoona jinsi alivyokuwa yamekaangwa ni matamu vile vile, na kama hivi nyama hizi ndio ladha yake yani.
Katika ulimwengu ambao ubunifu ni ufunguo wa kuendelea mbele, Robert Charles ameonyesha njia kwamba hata kitu kilichozoeleka kutumika kwa namna fulani kinaweza kuwa chanzo cha riziki na kitoweo kipya sokoni.